Kifo chake, ambapo safari ya mwenda zake Nelson Mandela maishani mwake ilikabiliwa na changamoto chungu nzima, ikiwemo kutumikia kifungo cha miaka 27 gerezani na vile vile mateso. Lakini licha ya hayo yote, Nelson Mandela aliweza kuwasamehe wote ambao walimdhulumu wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi nchini humo na hatimaye kuwa rais wa kwanza mweusi nchini Afrika Kusini. Mwanaisha ama Isha Chidzuga na wasifu wa maisha ya Nelson Mandela.
Alikuwa rais wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika wa Afrika Kusini na mmoja wa viongozi maarufu zaidi ulimwenguni, mfungwa maarufu ulimwenguni na mtetezi wa haki haswa dhidi ya ubaguzi wa rangi, Nelson Mandela maarufu Madiba amefariki. Nelson Mandela alizaliwa mwaka 1918 katika kijiji cha Mvezo mashariki mwa mkoa wa Cape. Alikuwa na ndugu 13 katika familia iliyokuwa na uhusiano wa karibu na familia ya kifalme ya Thembu. Babake Mandela alifariki akiwa na umri wa miaka 9 na akalazimika kulelewa na kiongozi wa jamii ya Thembu, na kama ilivyo desturi ya jamii hiyo, Mandela alilazimika kupata elimu na ndipo hapo mwalimu wake alipompa jina la Nelson na kisha baadaye kujiunga na chuo kikuu cha Fort Hare na baadaye kufuzu kutoka chuo kikuu cha Witwatersrand kwa shahada ya uwakili mwaka 1942. Mwaka mmoja baada ya kuhitimu na kuhitimu miaka 25, Mandela alianza safari yake ya kisiasa na utetezi wa haki. Mandela alijiunga na chama cha African National Congress kama mwanaharakati na kisha kuunda kitengo cha vijana cha ANC mwaka 1944 na mwaka huo huo akafunga ndoa na mkewe wa kwanza Evelyn Mase ambaye walijaliwa kuzaa naye watoto watatu. Huku jinamizi la ubaguzi wa rangi likiendelea ukithiri Afrika Kusini, Mandela alikuwa mstari wa mbele kupinga udhalimu huo wa uongozi wa ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Mwaka 1952 Nelson Mandela alianzisha rasmi vuguvugu dhidi ya ubaguzi huo wa rangi na kumfanya kuwa adui wa uongozi huo wa ubaguzi wa rangi. Kutokana na hatua hii, Mandela alihukumiwa kwa kusababisha vurumai na kuhukumiwa kwa miezi 6 huko Johannesburg, lakini hatua hii haikumzuia yeye kuendelea na nia yake ya kupigania haki na usawa. Mandela aliungana na Oliver Tambo na kuanzisha kampuni ya sheria ya kwanza kuwahi kumilikiwa na Afrika weusi nchini Afrika Kusini na kuendeleza kampeni dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini humo.
Africa. Mayibuye.
Muungano huo uliongeza msukumo dhidi ya ubaguzi mwaka 1955 katika mkutano wa wanachama wa ANC, mkutano uliochangia Nelson Mandela na wanaharakati wengine 155 kukamatwa na kushtakiwa kwa kosa la uhaini. Kesi hiyo uhaini iliendelea kwa miaka 4 na baadaye kutupwa nje. Hatua hii hata hivyo haikuvunja moyo raia wa Afrika Kusini kutokana na ari yao ya kupigania haki yao. Huku msukumo huo ukishika kasi, Mandela alifunga ndoa na Winnie Madikizela mwaka 1958 baada ya kuachana na mkewe wa kwanza Evelyn Mase. Wakati huo huo, vita dhidi ya ubaguzi wa rangi vilichacha na hata kuchukua mkondo mpya, kwani mwaka 1960 Waafrika 69 waliuawa katika mauaji yanayojulikana kama Sharpeville na kupelekea chama cha ANC kupigwa marufuku nchini Afrika Kusini. Baadaye Mandela alilazimika kwenda mafichoni alikounda mrengo wa kijeshi katika chama cha ANC na kuundwa kwa Umkhonto wa Sizwe mwaka 1961 na mwaka 1962 Mandela alielekea nchini Algeria kupata mafunzo ya kivita, na aliporudi Mandela na viongozi wengine wa Umkhonto wa Sizwe walikamatwa kwa kosa la kutoka nchini kinyume cha sheria na kutaka kuipindua serikali. Mandela alihukumiwa kifungo cha miaka 5 Novemba mwaka 1962. Huku akiendelea kutumikia kifungo chake, Mandela alihukumiwa tena mwaka 1964 kwa kosa la uhaini na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Kifungo alichokitumikia katika gereza la Robben Island, pwani ya Cape Town, kifungo kilichoambatana na kazi ya sulubu na hata kukosa fursa ya kukutana au kuwasiliana na watu. Lakini kifungo hiki vile vile kilimfanya kuwa mfungwa maarufu na nguzo ya vita dhidi ya ubaguzi wa rangi.
Alipokuwa gerezani, Mandela alikataa baadhi ya mapendekezo aliyopewa ili aachiliwe huru, ikiwemo ya PW Botha ya kumtaka atangaze kukomeshwa kwa vurugu, na alipokataa alisalia gerezani kwa miaka 18. Mwaka 1982 alihamishwa hadi gereza ya Pollsmoor, Cape Town, hatimaye katika gereza la Victor Verster. Lakini huku Mandela na viongozi wengine wa Afrika Kusini walipokuwa gerezani au nje ya taifa lao, wale waliosalia waliendeleza kampeni hiyo. Kwa mfano, mwaka 1988 kampeni maalum ya kushinikiza Mandela kuachiliwa huru ilianzishwa, huku mataifa ya kigeni yakiwekea vikwazo Afrika Kusini, vikwazo dhidi ya ubaguzi wa rangi. Hatimaye mwaka 1990 aliyekuwa rais wa Afrika Kusini FW de Klerk alifutilia mbali marufuku dhidi ya ANC na vyama vingine dhidi ya ubaguzi, na baadaye, baada ya karibu ya miongo mitatu, Nelson Mandela aliachiliwa huru mwaka huo wa 1990 na hatimaye mwaka 1994 kuteuliwa kama rais wa kwanza wa asili ya Afrika nchini Afrika Kusini mwaka 1994. Mwaka 1993 Mandela alituzwa tuzo la Nobel kutokana na harakati zake za kuleta uwiano na kusameheana nchini Afrika Kusini, taifa ambalo lilikuwa limegawanyika pakubwa kutokana na ubaguzi wa rangi. Mwaka 1998 Mandela alimuoa Graca Machel ikiwa ni mkewe wa tatu, na mwaka 1999 alitangaza kustaafu kama rais wa Afrika Kusini, hatua iliyompa sifa kedekede ulimwenguni.
I am now retiring from retiring. And this is for real. And I hope you'll allow me to rest. And if I have to call, I'll call myself. I would prefer that nobody should call me.
Miaka 9 baada ya kustaafu, ulimwengu mzima uliadhimisha siku yake ya kuzaliwa akiwa na umri wa miaka 90. Na hii leo tunampa buriani Nelson Mandela aliyefariki akiwa na umri wa miaka 95. Mola aiweke roho yake pema palipo na mema. Isha Chidzuga, KTN Leo.